Global Online TV kutoka Uturuki.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyoona tumeanza na kueleza tuko nchini Uturuki. Tumewasili katika mji wa Antalya, mji huu wa kitalii ambao mashindano ya Europe Assist ambayo itashirikisha timu za vijana chini ya miaka 17 ikiwepo Tanzania tayari zimewasili na baadhi zinatarajiwa kuwasili leo. Serengeti Boys ambao ndio wawakilishi wa Tanzania katika michuano hii pamoja na jirani zetu Uganda tayari tumeshawasili hapa katika hoteli hii ambayo ni maalum kwa ajili ya timu mbalimbali. Timu zimegawanywa, nyingine zikiwa upande mwingine, na hapa kuna Tanzania na Uganda mpaka sasa hivi. Na safari yao ilikuwa ndefu kidogo, ilikuwa ndefu kwa sababu imeanzia Dar es Salaam na Emirates mpaka Dubai. Pale kumekuwa kuna mapumziko kidogo, halafu safari yenyewe tena ikaanza kutoka Dubai mpaka Istanbul, na baada ya Dubai ya Istanbul safari ya saa moja ikawa kuja hapa Antalya. Na kutoka Dubai kulikuwa kuna mafungu kwa sababu ilikuwa inatumia ndege ya Uturuki. Kwa hiyo kutoka pale timu ikawa imegawanyika, wengine walifika asubuhi na wengine wamefika hapa mchana muda huu. Kwa hiyo kikosi kimekamilika hapa mjini Antalya na matarajio makubwa kwamba mazoezi yataanza kesho, na timu inaonekana, vijana wanasema wanaonekana hawajachoka, na leo wamewaona Waganda hapa wamesalimiana, na makuu kuna hofu kidogo. Hata Global TV ilipokuwa ikijaribu kupiga picha za wachezaji wa Tanzania, maofisa wa Uganda wameonekana kama kuwa na hofu vile, mbona wachezaji wetu wanapigwa picha? Lakini Global TV Online iko kwa ajili ya Watanzania na inajali wachezaji wa Kitanzania, inawakilisha Watanzania. Tukawaambia sisi hatuwezi kupiga picha za Waganda, tunataka picha za Watanzania ndio zilizotufanya tufike hapa. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia tu mtazamaji wa Global TV Online, tutaanza kukuletea kufuatilia michuano hii ya Europe Assist Under 17 kwa ajili ya vijana wetu ambao wamepata nafasi, zikiwemo timu nyingine za Afrika baadhi kama nilivyokuambia Uganda, kuna Guinea, kuna Nigeria na kadhalika, ambazo zitachuana timu mbalimbali za Ulaya kupata bingwa. Lengo la shirikisho la soka Tanzania TFF ni kuhakikisha kwamba Serengeti Boys ambao watakuja kuwa wenyeji wa michuano ya AFCON mwezi April wanakuwa wako sawa sawa kwa kukutana na timu hizi mbalimbali, lakini lengo pia hata hapa ni kufanya vizuri. Kama unavyojua, pamoja na kuwa wageni wa AFCON, kitu cha kwanza kabisa ni kuchukua ubingwa na kuweza kushiriki kombe la dunia. Michuano hiyo imepangwa kuanza rasmi kesho, lakini Tanzania yenyewe itafungua na Guinea kwa kucheza tarehe 4, na iko katika kundi ambalo unaweza ukasema ni gumu, lakini benchi ya ufundi la timu ya Serengeti Boys wanasema wako tayari, wamejiandaa vizuri na wako wanajua ukiangalia wachezaji wengi ambao chini ya miaka 17 wa Tanzania kidogo maumbo wanakuwa maumbo yao kidogo sio makubwa sana kama hawa wachezaji wa mfano labda timu nyingine ikiwemo hata Uganda, lakini wanasema wanajiamini na wako tayari kufanya vizuri, na wachezaji wenyewe tumezungumza nao kutokea tukiwa safari, wanasema wako tayari kufanya vizuri. Wanachotaka ni Watanzania kuwaunga mkono kuanzia dua na pia hata kuwasapoti kadhalika, kwa sababu wanaamini wao wamekuja kuwakilisha, hata kama itakuwa ni michuano kama vile kujiweka vizuri, lakini wangependa pia kufanya vizuri. Kwa hiyo kuanzia hiyo kesho tutaendelea kukuletea nini kinaendelea, nani anacheza, imekuwaje, siku gani Tanzania wanacheza, maandalizi yamekuwaje. Mimi ni mtangazaji wako mwanahabari Saleh Ali Jembe, nikiwa na mtaalamu wa mambo yote haya ambayo tutakuwa nakufikia kwa maana ya editing na directing na kadhalika. Huyu anaitwa Hilali Daudi Mweshemi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.